Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ile fimbo, mwingine amshike huku, mwingine afanye kazi ya kuwa ananyanyua mguu, anaweka sehemu, ananyanyua mguu. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Sasa ndio maana tu tukaona ni kama yani kutoka hapo kuja hapo unakuta amesweat, amechoka, alafu sasa operation tena kwa sababu anatumia nguvu inaanza kubleed. Kwa hiyo tukaona kumsaidia tumweke hivi.
Ni kumbeba. Hebu ngoja kwanza. Ina maana huwezi kusukuma mwenyewe? Hebu vaa hiyo ndala mchungaji.
Siwezi kuivaa.
Eh?
Siwezi.
Ganzi ipo kuanzia wapi?
Imeanzia hapa.
Ni ya muda gani?
Sasa hivi ina wiki 2. Yaani sasa hivi hii hali ya kutokutembea na hii ganzi ina wiki 2 kwa sasa.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka. Yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Ya mtazamaji wa makala yetu, niko nyumbani kwa Mchungaji Martin na tumemtembelea baada ya hali yake kuendelea kuwa mbaya. Kipekee kabisa tunapenda kuwashukuru wale ambao walituchangia kupitia Nitetee TV, lakini pia kupitia Global ambao walikuja awali kabisa kuongea naye na chochote kitu alichopata kupitia Global, kupitia Nitetee TV, tunasema Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa nini leo tumefika nyumbani kwake? Mchungaji Martin hali yake imezidi kuwa mbaya. Tutazungumza naye atuambie yeye anajisikiaje na ni kwa nini imefikia mahali hawezi tena kutembea kabisa. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, niko na Nitetee TV pamoja na Global TV. Hii ni Nitetee, sauti ya mnyonge, ikikujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Nawatakia kila la heri kwenye mwaka 2024. Naomba Mwenyezi Mungu akaufanye uwe mwaka wa baraka kwako wewe pamoja na familia yako. Niko na mchungaji pamoja na familia yake, tutateta nao angalau kidogo, tuangalie jinsi gani basi ya kumsaidia angalau basi aweze kwenda kupata matibabu. Yeye atatuambia nini hasa kinachotakiwa kwa sasa na ni amebakiza kiasi gani kwenye hela ambazo tulimkusanyia kipindi ambacho tulikuja hapa nyumbani kwake. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mama Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mchungaji, pole, na leo nimekuja na shangaa, mbona tena unabebwa?
Kwa kweli hali yenyewe ndo kama unavyoniona ndo iko hivi. Na hali hii hapa katikati nililazwa kwa ajili ya kubleed. Operation yangu ilikuwa ina bleed damu sana. Nikawa nimelazwa. Baada ya kulazwa, ili tatizo langu kama lile la uvimbe kama nilivyosema mwanzo lilikuwa linaendelea kukua. Kwa hiyo uvimbe umekuwa kwa kasi sana. Baada ya kutoka Bugando nilikaa kama siku 3-4, hali kabadilika, ule uvimbe ukawa umefika kwenye uti wa mgongo. Kwa hiyo umeshambulia pingili 4 ndio zilizoshambuliwa.
Kwa hiyo sikuwa na mawasiliano ya chini tena. Kwa hiyo kote huku sasa hivi kumekufa ganzi, sitembei, ni wa kubeba, mimi ni wa kukaa hivi nilivyo mpaka dakika hii.
Pole sana mchungaji. Na hospitali walikwambia nini? Manake nakumbuka wakati tumeenda hospitali walikuwa wanataka kuchukua kipimo, kufanya biopsy ya saratani na vipimo vingine. Uliambiwa tatizo ni nini haswa wanaloliona kwa sasa?
Tatizo walichukua tena kwa mara nyingine, wakapima, haikuonekana saratani. Wakachukua tena kipimo kingine, unaona, kwa ndani. Maana mara ya kwanza walichukua kipimo cha mgongoni, mara ya pili wakachukua kipimo wakachukulia mgongoni, mara ya tatu wamechukua tena ndani kwenye tundu, ule uvimbe ambao unaonekana kwa ndani. Na hii mara ya nne majibu bado ndo tunaenda kuchukua tena tarehe 9. Lakini kile walichochukua mwanzo wakati nilipokuwa nimelazwa pale Bugando hawakusema kwamba ni saratani. Kwa hiyo unaonekana ni uvimbe, lakini unakuwa kwa kasi, umetengeneza seli wenyewe. Unaona, umetengeneza wenyewe seli zake, yani unajitegemea. Na ndio umekuwa kwa kasi, umeenda mpaka kwenye uti wa mgongo, umebana zile pingili nne mpaka sasa hivi umevuka uko upande wa huko. Na ndio maana imefikia kwenye hali hii, siwezi tena kwa sababu ya uvimbe jinsi ulivyokuwa.
Pole sana. Mbali na changamoto ya kushindwa kutembea, ni changamoto gani unakutana nayo kwa sasa kwenye maisha yako na familia yako?
Ukweli changamoto ni kubwa nilionayokutana nayo kulingana na mazingira nilionayo. Maana ni mtu ambaye nilikuwa nimezoea kutembea, kufanya kazi zangu, kwenda kanisani. Sasa hivi nina mwezi si kanyagi kanisani. Unaona? Sasa inafika wakati humu niko ndani na mama. Watoto wako shule. Jinsi ya kukubeba, kukupeleka chumbani, labda unataka kujisaidia ufanye nini, siwezi, nimekuwa mtu wa kujisaidia hapa nilipo, niagize chombo, unaona, nijisaidie. Kwa hiyo yani kwangu imekuwa niko kwenye wakati mgumu kwa kweli.
Hii ganzi iliyokupata imekupata kuanzia kiunoni kushuka chini. Kwa hiyo unapata haja ukiwa unajitambua au ukiwa hujitambui?
Haja naipata nikiwa najitambua. Yani mwanzo nilikuwa sijitambui kwa sababu ganzi, hata wakati nilipokuwa nakula chakula sisikii kushiba na wala sisikii njaa. Unaona, yani kwamba kujitambua kwamba umeshiba, nilikuwa sijitambui. Unaona, na kujitambua kwamba labda nimepata njaa, hapana. Na tumbo lilikuwa limejaa tu. Kwa ganzi ilikuwa imepiga mpaka tumboni na mgongoni kote hivi kuishia humu. Unaona, imepiga kuishia humu kwenda chini. Kwa hiyo ilifika wakati haja nilikuwa siendi, nimekaa karibia wiki mbili siendi haja. Unaona, sisikii chochote. Tulipoenda Bugando wakanipa dawa. Kuna dawa nilizitumia, lakini nimekuja kujikuta namshukuru Mungu. Nilipata sana nani haja kuharisha kama siku 4 hizi zilizopita. Kiasi fulani nikaona sasa hivi nikawa naona unafuu wa kuweza kama nikisikia haja nasikia kwamba nimebanwa haja. Unaona, nikisikia haja ndogo nasikia haja ndogo. Na kwa sasa nikisikia njaa najua kwamba nimesikia njaa, na nikisikia kushiba nasikia kushiba. Lakini ganzi bado ipo kubwa tu.
Pole sana mchungaji. Na Watanzania na ambao sio Watanzania walioko ndani na hata walioko nje walikusaidia kadri ya uwezo wao. Na kwa sasa ni nini ambacho unahitaji ili uweze kuendelea kuishi na kujihudumia kiafya?
Ni kwamba bado nahitaji msaada mkubwa sana kwa Watanzania na watu ambao wako nje ya nchi. Ninahitaji msaada wa fedha kwa sababu bado nahitaji matibabu. Na niliongea na madaktari wakasema kuna uwezekano wa ule ugonjwa kufanya operation, kwa sababu source kubwa ni ile operation ifanyike. Unaona, ikishafanyika hiyo operation, uvimbe ukitolewa hakuna shida.
Na sasa tulikuwa tumesema kwamba tulipata bahati ya kwenda Nairobi. Ulipokwenda kwa daktari mara hii ya mwisho alikuambia uvimbe unaweza kufanyikia operation hapa Tanzania au na ni gharama ya shilingi ngapi?
Tanzania haiwezekani kufanya operation. Ni kwamba wanahitaji kwenda nje, aidha Nairobi Au nipelekwe India. Unaona, lakini madaktari walisema wengi niende Nairobi.
Okay.
Unaona, ndio hicho walichokisema.
Na Nairobi mpaka sasa mmeshajua ni gharama ya kiasi gani kinatakiwa ili uweze kufanya operation?
Ni ile milioni 26 waliosema ile milioni 26. Kuna wakati kipindi kile tuliwashirikisha wadau wa Samaria walituchangia tukapata milioni 8. Unaona, lakini kulingana na mazingira ambayo ninayo, pesa imetumika sana, na hapa nilipokuwa Bugando nilipolazwa pesa ile ilitumika, unaona, na mpaka dakika hii pesa ile ilikuwa inatumika kwa sababu kuna sindano niliandikiwa kwa ajili ya kupunguza maumivu. Niliandikiwa siku 5. Nilikuwa naenda kuchoma sindano kila siku, kubebwa hapa, kupelekwa, unachukua kukodisha gari, kwenda Bugando, kurudi, unabebwa. Maana mimi ni mtu wa kubebwa, na gharama za kufanya dressing na nini, pesa imetumika sana. Unaona, kwa pesa iliyobaki ni kidogo sana mpaka sasa.
Na kwa sasa unahitaji gharama kiasi gani ili kujazia hiyo kiasi kilichobaki kwa ajili ya kwenda kufanya operation?
Pesa iliyoko mpaka dakika hii ni milioni 3 peke yake. Ndio pesa iliyopo. Ni milioni 3 peke yake.
Kwa hiyo kutoka milioni 20 na ngapi?
26.
26 unahitaji milioni 22 ili uweze kwenda kufanya operation.
Yeah.
Unawaambia nini wa Tanzania, wadau mbalimbali wa Samaria wanaokutizama ambao yawezekana walikuona na unatamani wakuone tena kwa jicho lingine?
Mimi niseme kwamba kwanza ninashukuru kwa watu wote waliohusika na kunichangia. Ninashukuru sana sana, Mungu awabariki na Mungu awazidishie. Lakini bado ninahitaji kuishi kulingana na mazingira.
Pole sana.
Asante sana. Kulingana na mazingira nilionayo kwa sasa, niko kwenye wakati mgumu sana. Kwani nilikuwa nahitaji kama Mungu atajalia, wasinichoke. Wasinichoke, ninahitaji msaada mkubwa niweze kwenda kwenye matibabu. Wanisaidie na mimi niweze kurudi kwenye hali yangu ya kawaida, kwa sababu wamesema nikifanyiwa operation nitatembea, hata kama sitarudi kwenye ule uhalisia, lakini nitatembea. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji msaada kwa watu wote waliohusika na wengine ambao wataendelea kuona hitaji langu waweze kunisaidia, nitashukuru sana.
Hebu mchungaji wakumbushe zile namba za simu na majina yanayotokea kwenye hela tafadhali.
Namba zangu za simu ni zile zile ambazo ni 07 0763 48 00 30, 0763 48 00 30. Lakini kuna namba ya mke wangu ambayo ni 07 69 0769 88 1234, ambayo inatoka ya kwangu inatoka Martin Elo Madalali, lakini ya mke wangu inatoka Priska Nicolaus Manyilizu.
Majina yanatoka? Asante sana mtazamaji, tumeongea na mchungaji Martin ambaye kwa sasa anaonekana kukata tamaa, na hii ni kwa sababu amekufa, amepata ganzi kuanzia kiunoni kushuka miguuni, na hii yote imeleteshwa na uvimbe ambao uko mgongoni kwake, ambao ni uvimbe mkubwa kiasi, kwa sababu hata tulipokwenda kufanya vipimo nikiwa naye, daktari alisema uvimbe wake unakwenda kwa kasi, kwa hiyo anatakiwa kwa vyovyote vile afanyiwe operation wa kuondoa huo uvimbe. Nitazungumza na mke wake aweze kutuambia, yeye ndo amekuwa daktari wake, atuambie hali ya mume wake anaionaje kwa sasa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye Kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.